Habari yako, ni wakati wa kuangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood. Hivi ndivyo mambo yanavyoanza. Sylvester Stallone anasema anataka kufanya kazi na nyota wa Bollywood Salman Khan. Na huwezi kuhudhuria tamasha la filamu la Cannes kama huvai viatu vya kuchuchumia. Salale, unamaanisha nini? Basi nitakufahamisha hivi punde katika Zulia Jekundu. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili.
I want a second chance. Your old boss wants you back. It's Hawaii, our old stomping ground.
Aloha. Gilchrist, you're back in the game.
Haya basi, mcheza sinema Bradley Cooper karibuni atakuwa katika jukwaa la uigizaji huko London kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la namna hiyo na mchezo Elephant Man ambao umempatia sifa chungu nzima Broadway huko New York. Mwigizaji huyo anasema ana furaha na shauku kubwa kuona itakuwaje. Mchezo huo wa Elephant Man utachezwa London mpaka Agosti mwaka huu.
I'm excited and curious to see what it's going to be like.
Haya basi, mambo si mambo, ni mambo ya high heels, mchuchumio. Basi viatu vya mchuchumio vilikuwa gumzo katika mji wa Cannes kulingana na ripoti pale baadhi ya wanawake walipokataliwa kuingia katika tamasha la filamu. Kisa ni nini? Mavazi. Ingawa wafanyakazi katika tamasha hilo walikanusha kwamba kulikuwa na masharti kuhusiana na mchuchumio, ripoti hizi hazikuweza kuwapendezesha baadhi ya macelebrity waliohudhuria tamasha hilo. Emily Blunt yeye alikuwa muwazi kabisa na kusema hivi:
We shouldn't wear high heels anyway. I just prefer wearing Converse sneakers.
Naye Johnny Depp anaweza kujikuta anakabiliwa na hadi miaka 10 jela au faini ya hadi dola 265,000 kwa kuingiza mbwa wake bila kusema nchini Australia. Depp aliponzwa na mitandao ya kijamii pale picha za mbwa wake watatu katika saluni ya wanyama ilipochapishwa kwenye internet. Waziri wa kilimo Australia alimuonya nyota huyo wa Pirate of the Caribbean kuwa awarudishe mbwa wake nchini Marekani, lakini Johnny bado analazimika kukabiliana na sheria ya Australia, na kama kesi hiyo itakwenda mahakamani anaweza kula mvua 10 gerezani au kulipa faini. Basi tunakutakia kila la heri, Johnny.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Combat Ishq.
Mkali wa action katika filamu ya First Blood anataka kufanya kazi na nyota wa India, si mwingine Salman Khan. Alisema katika ujumbe wa Twitter kuwa huenda katika sinema nyingine Expendables. Gumzo hilo lilianza pale Salman Khan ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 12 katika Twitter na zaidi ya wapenzi bilioni wa sinema zake aliposema kuwa Stallone ni shujaa wake. Stallone akajibu kwa ofa hiyo ya kufanya naye movie ya action ambayo alisema huenda ikawa toleo jipya la Expendables. Stallone ameshawahi kufanya kazi katika movie ya Bollywood mwaka 2009 na inaelekea alikuwa na wakati mzuri huko.
Welcome to the 21st century. I could do that.
Asante sana kuwa nami wakati huu katika Zulia Jekundu. Basi angalia video mpya kabisa za muziki. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na jumuika nami wiki ijayo. Kwa sasa, kwa heri.
You make it look so high. Girl, you the one I want to want me. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know. It's going down for real. It's going down for real.
Ungependa kumwona Sylvester Stallone katika movie ya Kihindi? Tuambie kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili. Tag VOA Swahili.